Tumekuwa tukifanya matembezi ya furaha kuanzia Dar es Salaam alipoanzia, lakini tunategemea kuzunguka Tanzania nzima kwa sababu hii platform ya Happy Walk ndio ambayo tunaitumia kufikisha elimu ya saratani. Sasa tumefika Mwanza ambako kama daktari alivyosema kanda ya Ziwa kumeonekana ndio sehemu ambapo kuna janga hili la saratani limekuwa likishika hatamu. Kwa hiyo mwanzo wa kampeni yetu ya kitaa ni muhimu kufahamu mafanikio sekta ya afya na pamoja kuanza kuzunguka nchini Tanzania kuhakikisha tunafikisha elimu ya saratani. Safari inaanzia Mwanza, lakini tunategemea kuzunguka Tanzania nzima. Sasa kanda ya Ziwa yenyewe haimaanishi kama Mwanza tu tumemaliza hapa Mwanza. Tutatoka Mwanza, tunafahamu pia Geita bado ni kanda ya Ziwa, Musoma bado ni kanda ya Ziwa, Shinyanga bado ni kanda ya Ziwa. Tunatamani sasa kuendelea kupata wadau ambao watatushika mkono ili tuendelee kuzunguka Tanzania nzima kuhakikisha elimu ya saratani inafika kote. Sasa kesho Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2024, matembezi yataanzia pale Nyamagana Stadium ambako tutazunguka kilomita 5 na kurudi pale. Event itaishia pale kwa maana ya kwamba elimu zitatolewa pale, ma cancer survivors ambao watakuja kutoa testimony watapatikana pale. Tunategemea pia kuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Tutakuwa naye kama mgeni rasmi, lakini pia nimesema kutakuwa na burudani, hayatakuwa tu matembezi ya kawaida na haitakuwa tu elimu ya kawaida. Tunataka sisi tuhakikishe kwamba tunapofikisha elimu yetu tuwe na mfumo fulani hivi friendly way, tunaita mfumo wa kirafiki. Kwa hiyo tunataka watu wasiwe na hofu, watu waende mahospitalini kwa sababu tunaye championi wetu. Unavyoona tumevaa hizi jezi, hizi ni jezi sisi tunamtambua kama Babu Cancer Foundation, tunamtambua Dr. Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama champion kwenye sekta ya afya. Amefanya makubwa sana. Hili swala nitaweza nikalirudia mara kwa mara. Dr. Samia amefanya mageuzi makubwa sana tangu kupatwa kwa uhuru wa nchi hii. Tangu kupatwa kwa uhuru wa nchi hii hakuwahi kufanyika mageuzi makubwa sekta ya afya, hususan kwenye upande wa saratani. Tumeletewa leo hii kifaa kinaitwa PET CT scan. Ni kifaa ambacho watu wote huko mikoani wanaweza wakaenda katika hospitali zao za mikoa wakafanya vipimo vya awali vya saratani kupitia CT scan, kupitia vifaa vingine. Lakini watapokuja Dar es Salaam Ocean Road wakaingizwa kwenye hiyo PET CT scan, kama wameshamaliza matibabu, ile mashine inaweza ikasema huyu mtu kweli kapona au hajapona. Ile mashine ni bei mbaya sana. Nchi za Afrika ninavyokuambia brother, kuna nchi kama 5 tu ndio wana hicho kifaa, na hizo nchi zenyewe hawana kifaa chenye modern ya sasa hivi au version mpya kuliko sisi. Kwaona sisi we are ahead of time, tuko mbele. Kuna nchi kama Egypt mpaka sasa hivi ndio kwanza wanafanya installation, lakini sisi tunayo. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu ni champion. Ndio maana tumeamua kutembea pia na hii kampeni wakati tunakwenda kufikisha elimu ya saratani, lakini hatumsahau pia kumwendorse au kuamplify vitu ambavyo Daktari Samia amevifanya kwenye sekta ya afya. Ndio maana tukasema kitaa ni muhimu kufahamu mafanikio sekta ya afya. Watu wasikae na wagonjwa nyumbani wakawapeleka kwa waganga wa kienyeji, wakaenda kwenye mitishamba, wakati tayari hospitali zimeinvestiwa vifaa vikubwa kabisa ambavyo vinaweza vikadetect saratani na ikagundulika. Sasa nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwa ameendelea kuendorse baadhi ya maeneo, na tunategemea sasa hivi watu wa mikoani wasianze tena kuja kufuata matibabu ya saratani Dar es Salaam. Yaani mpango unaofanyika sasa hivi ni kwamba hata huko mikoani mwapeleke ndugu zangu kwenye vituo vya afya wakafanya uchunguzi wa awali, kwa sababu wanakwambia early detection saves life.
Tunafurahi kuwepo hapa Mwanza. Lengo tu ni moja, kama sisi Babu Cancer Foundation tulijitolea kupeleka elimu, ku create awareness, kupeleka elimu ya saratani kwa wananchi wote. Na tunayo furaha kufika hapa Mwanza, na hiyo program tutaifanya kesho tarehe 28 katika viwanja vya Nyamagana. Ewe mkazi, tunajua huku Mwanza pamoja na ukanda wa Ziwa kuna incidence, kuna saratani nyingi zinatokea maeneo haya, na wengi wao wanaogopa kwenda mahospitalini kupata matibabu, kwanza kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya kutosha, lakini pili, watu wengi wanadhana potofu kuhusu tiba ya saratani, hasa inapohusishwa mionzi, inapohusishwa tiba kemikali kwa maana ya chemotherapy. Watu wanaogopa na wanadhana potofu sana kuhusu haya matibabu. Sisi timu ya Babu Cancer Foundation tumefika Mwanza kuhakikisha tunapeleka elimu kwa wananchi ili waweze kujua kwamba saratani inatibika ikigundulika katika hatua za awali. Hatutaki kupoteza vifo vingi. Kwa takwimu mpaka sasa tuna vifo zaidi ya 29,000. Tunapata vifo hivi kwa mwaka, na wagonjwa wanaogundulika na saratani ni zaidi ya 44,000. Ni wagonjwa wengi sana. Sasa hatutaki tufike huko. Tumekuja Mwanza kwa ajili ya kuleta elimu ya saratani. Ewe mkazi, ewe mwananchi wa Mwanza, wewe uliye na ndugu ambaye hajaenda hospitalini, Njoo kesho katika viwanja vya Nyamagana, sisi kama BABUU Cancer Foundation tutakupelekea elimu uweze kujua umuhimu wa kupata matibabu ya saratani pale unapogundulika na saratani, lakini njia za kuweza kujizuia usiweze kupata saratani kwa maana ya screening, kwa maana ya kuwa na mtindo bora wa maisha. Mengi siwezi kuyazungumza hapa, lakini nakukaribisha uweze kufika. Tutahakikisha kwamba utaondoka na elimu iliyo bora itakayokusaidia wewe na vizazi vyako. Pamoja tunaweza kupambana na saratani. Lakini katika hivyo hivyo tunakuja na programu yetu ambayo inaitwa Kitaa Lazima Kijue Mafanikio yaliyofanywa na serikali katika upande wa afya. Sasa watu wengi hawajui serikali imeinvest sana katika upande wa afya, hasa upande wa saratani ambapo sisi ndio tupo. Tutaweza kueleza kwa unapaswa wewe mwananchi kwenda hospitalini kuhakikisha unafanya uchunguzi wa awali wa saratani, kwa sababu huduma zipo, wataalamu wapo na vifaa tiba vipo pia. Usikate tamaa. Asanteni.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.